Serikali wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro imesema miongoni mwa wazazi na walezi 375 katika wilaya hiyo wenye watoto waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka huu ambao hawajaripoti katika shule walizopangiwa na serikali mpaka sasa watakamatwa na kufikishwa mahakamani kama watakuwa hawajaripoti katika shule hizo ifikapo Machi 30 mwaka huu. Mkuu wa wilaya ya Rombo Mheshimiwa Agnes Hokororo amebainisha haya alipokuwa akizungumzia maendeleo ya elimu katika wilaya hiyo, ambapo amesisitiza hatua hiyo itakwenda sanjari na kuwakamata wanaume watakaokuwa wamebainika kushiriki kuwapa mimba miongoni mwa wanafunzi walioshindwa kuripoti shuleni kutokana na kadhia hiyo.
Kabisa mpaka itakapofika tarehe 30 mwezi wa tatu, ambapo ndo kwa mujibu wa taratibu za serikali, hiyo ndo ultimatum, ndio mwisho. Hawa kwa vyovyote watachukuliwa hatua za kisheria. Na hatua za kisheria kama mnavyofahamu, tulizoea kule nyuma kuwachukulia watoto. Hatutashughulika na watoto sisi katika wilaya ya Rombo, watakaochukuliwa ni wazazi, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya elimu ya msingi ya mwaka 78, mzazi anapozorotesha ama kukwamisha juhudi za mtoto kwenda kusoma, na kama mnavyofahamu sasa kwa mwongozo wa Wizara ya Elimu kwamba sisi kuanza darasa la kwanza mpaka kidato cha nne ni elimu ya msingi. Kwa hiyo hapo sasa tutachukua hatua za kuwashtaki wazazi ili wafike kwenye vyombo vya sheria wahukumiwe kwa mujibu wa sheria ya elimu ya mwaka 78.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Bwana Godwin Chacha amesema kati ya wanafunzi 5,080 waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, kukiwa na ongezeko la wanafunzi 1,080 na upungufu wa madarasa 27 ambayo yapo katika hatua mbalimbali ya kukamilishwa kwa ushirikiano kati ya serikali na wananchi.
Kwa wilaya ya Rombo tutahakikisha tumeweza kupeleka watoto wote wanaostahili kwenda shule bila kushindwa. Lakini pia tulikuwa tuna upungufu wa madarasa 27 huku tukiwa tunajenga madarasa katika shule zote zenye upungufu. Tunatarajia wananchi wameweza kujitolea katika kuchangia ujenzi huu kwa kutoa vitu mbalimbali ikiwemo simenti, mabati, matofali na nguvu zao kama sehemu ya mchango huo.
Naye afisa elimu sekondari wa wilaya ya Rombo Bi Petronila Wakurila amesema serikali imechukua hatua madhubuti katika ustawi wa elimu kulingana na mitaala, ambapo imesambaza vitabu vya kutosha vya masomo tofauti tofauti yakiwemo masomo ya sayansi katika shule zote ili kuendana na kasi ya serikali ya awamu ya tano na kujenga tija itakayochangia ukuaji wa taaluma.
Pamoja na ujenzi huu wa madarasa ambayo yanaendelea katika shule tofauti tofauti, pia kitu kilichohamasisha jamii kushiriki ni pamoja na serikali. Mchango mkubwa wa serikali katika kuleta vifaa vya maabara vyenye thamani kubwa katika shule mbalimbali na vitabu vingi ambavyo vinasaidia wanafunzi kujisomea na kufundishwa darasani vimehamasisha jamii kujenga madarasa.
Roman Ziacharo, Mzava TV.